Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakachokitekeleza kwa nguvu zetu zote ni kuhakikisha kwamba serikali zetu wakati wote zinajielekeza katika kutumikia wananchi. Hatutasita kukosoa, hatutasita kuelekeza, lakini wote tukijikita katika kufanikisha maendeleo ya nchi yetu. Na kwa bahati nzuri mna kada mzuri sana hapa, kamisa wa chama katika mkoa, mkuu wetu wa mkoa Makongoro Nyerere. Mimi kila nikimuona Makongoro, pamoja na uchapakazi wake binafsi, lakini kila nikimuona namkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwa sababu wote nyie mnajua utumishi wa kipekee kabisa ambao baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliutoa kwa nchi yetu. Mimi binafsi huwa sioni haya hata kidogo kusema mimi ni mfuasi asiyeyumba wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwa sababu tu alivyoipenda nchi yetu, alivyotumia akili na maarifa yake kuona kwamba nchi yetu inaendelea bila kujinufaisha binafsi. Na ndio maana kuna muda nikikaa nikifikiria, nikitazama nchi inavyokwenda. Juzi hapa tulipata hela kwa ajili ya matatizo ya COVID. Mnakumbuka? Nchi nyingi za Kiafrika zilizopewa hizo hela zikatumia hizo hela kugawana viongozi. Wamegawana viongozi, wamenunuliana magari ya fahari, wamegawana na watoto wao. Lakini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akasema sisi hela hizi tutapeleka kujenga hospitali, tutaenda kujenga mashule, tutanunua vifaa vya hospitali. Na hela zote zikatawanywa mikoani na wilayani. Haikubaki Ikulu hata senti moja. Haikubaki Ikulu hata senti moja. Sasa mwanzo nilikuwa nafikiri mfuasi wa Nyerere ni mimi peke yangu, nikagundua na Mama Samia ni mfuasi wa nani? Wa Nyerere. Kwa sababu ni katika mazingira ya Nyerere ndio unasema hela zote zisibaki Ikulu, zote ziende kwa wananchi. Kwa hiyo nasema Mama Samia naye tumpe maua yake kwa mapenzi kwa wananchi wake. Angekuwa mtu mroho, anakusanya tu zile hela, anagawana na watoto wake na ndugu zake na marafiki zake, hela zimekwisha. Na mtu akishakuwa rais wa nchi asiwadanganyeni mtu yeyote. Akiamua kuwa mbabe inakuwa shida kubwa sana. Akiamua kuwa mbabe shida inakuwa kubwa sana. Lakini sisi tuna rais mpenda watu, mwana demokrasia, anajituma kutumikia nchi yake. Watu wanaongea katika nchi wanavyopenda, wana uhuru wa kuongea. Ukishakuwa na uhuru wa kuongea utapata na uhuru pia wa kuwaza. Kwa hiyo ni vizuri pia ule uhuru tulionao tukautumia vizuri, tusidhalilishane, tusivunjiane heshima, tuongee kwa upendo, tushindane kwa hoja badala ya kushindana kwa kukebehiana na matusi.